Kweli dada yangu, gari lina utamu wake. Yaani haka kagari kana utamu wake. Unaona namna ambavyo tumetoka nyumbani? Yaani hata tujapoteza muda kusimama barabarani. Hatujasimama kituo chochote kama daladala bwana. Nifundishe na mimi nijue kuendesha. Mara moja moja ukiwa unaniachia na mimi nikawa naendesha nalo nazugia huko na watu wanione kama nina pesa. Jamani, maisha yatakuwepo mbona mazuri dada yangu. Eh? Eti Flora.
Hivi Rosie, wewe unajua kweli maisha yako? Yaani unaanza kuwaza mimi nikufundishe gari sasa hivi, wakati mdogo wangu nikikwambia ufanye kazi huna unachokifanya. Hii gari ni matokeo ya kazi ambayo huwa naifanya. Nimeiyenyekea. Eh? Rosie, tafuta kazi, fanya kazi. Hivi unajua kesho yako wewe itakuwaje? Huna chochote ambacho umejiandalia mwenyewe. Eh? Mdogo wangu, acha uvivu.
Yaani Da Flora unavyojidahiki kwamba wewe ni mfanyakazi, utasema mfanyakazi wa maisha. Da Flora. Yaani tu kukuambia unifundishe gari ndio yote hayo yametokea. Ni vitu gani hivi Da Flora? Kwani sisi si watu wa familia moja? Ukifanya kazi wewe inatosha na unatulisha kama familia. Sasa unataka tufanye nini? Wote tukifanya kazi ni nani atamtegemea mwenzake? Da Flora na wewe wacha nongwa. Wacha nongwa dada yangu. Hivi vikitu vidogo vidogo visikutoe ubinadamu.
Hivi mdogo wangu, unajua bila kufanya kazi utapata wapi pesa? Utanunua gari na nini na maji? Mdogo wangu, huko kutembea kila wakati kusiko kuwa na faida, ungeacha. Tembea kuliko na faida. Ungekuja pale Joseph Enterprise ukafanya kazi, kwani shida iko wapi? Unakaa kila wakati ni kugombana na mama ambaye ameshazeeka. Mama hana kitu kingine chochote anachokitegemea. Yale ni maisha yake, na wewe bado ni mdogo. Hivi Rosie, nitakuimbia mara ngapi mdogo wangu? Lakini wacha nikuache. Yawezekana njaa haijakushika vizuri. Kikushika vizuri, utatafuta chochote cha kufanya.
Hebu ukae na gari lako usiniingilie katika maisha yangu bwana. Yaani na wewe umekuwa kama mama. Yaani unamsema tu mama bure, lakini wewe ndo mama mtupu. Lazima nikuambie ukweli. Unategemea nani atakwambia ukweli?
Tami, mbona leo nimekukuta huna furaha mke wangu? Kuna nini kinachoendelea? Mimi unajua na kujua vizuri, kwa hiyo naomba usinifiche.
Ni kweli Aaron, lakini nadhani halina umuhimu kwa sasa. Cha msingi ni kwamba umetoka kazini, umechoka. Nimesha kuandalia maji ya kuoga na chakula mezani. Kwa hiyo nikuombe mume wangu kapate kuoga na ule chakula. Haya mambo mengine yanazungumzika tu na hayana shida yoyote.
Hapana Tami, siwezi kwenda kuoga kabla hujaniambia ni nini kinachoendelea. Ama hujafurahishwa mimi na wewe kuweza kufunga ndoa? Sikukufurahisha? Nilijua kwamba ni kitu ambacho ulikuwa unakihitaji katika maisha yako. Sikujua kama hiki ni kitu ambacho labda nimefanya makosa. Hebu niambie.
Hapana mume wangu, wala usiwaze hivyo. Kwa nini unawaza hivyo? Ndoa yangu mimi na wewe ni kitu ambacho kimetokea cha furaha sana katika maisha yangu. Lakini changamoto inakuja ni moja tu, ni mama yako. Anaonekana hawezi kunikubali hata kidogo kabisa. Yani amekuja hapa na kuanza kunilaumu kwamba mimi nimekuchukua, nimekulazimisha kufunga ndoa na wewe. Yani amesema vitu vingi.
Tami, mimi nadhani mama yangu ni wa kumzoea. Ina maana hujamzoea mamangu mpaka leo hii? Mama yangu huwa anaongea vile anavyotaka yeye na huwezi kumzuia. Ndio maana mimi naona wachana na mambo ya mama yangu. Mimi na wewe tumependana, tuishi kama mimi na wewe. Mama yangu atabaki katika nafasi yake kama mama yangu, na ndio maana wakati nimekuoa sikukutoa hapa na kukupeleka nyumbani kwa mama yangu. Nilitafuta sehemu tukaweza ili tuweze kukaa kwa amani na furaha.
Naelewa Aaron, lakini tambua sitaki kuwatenganisha wewe na mama yako. Nataka muendelee kuwa na uhusiano mzuri. Sitaki mimi kuwa sababu ya wewe na mama yako kuto kukaa na kuzungumza vizuri. Sio kitu hata kidogo ninachokiomba hicho. Natamani niwaone mkicheka, mkifurahia na mkizungumza kwa furaha kila wakati.
Hilo kwa kweli wala hata lisikupe shida. Mimi namjua mama yangu vizuri. Atakasirika sasa hivi, lakini baadaye atakaa tu sawa, atatuelewa. Hivi nikuulize Shakira, kuna haja gani ya kuja nyumbani kwangu na kuanza kutukanana na mwanamke ambaye mimi nimemuoa? Mimi na wewe tulikuwepo ni mke na mume na tuna watoto. Naheshimu kitu kama hicho. Lakini kitu ambacho sikifurahii ni wewe kuja nyumbani kwangu na kuanza kugombana na mke wangu. Tambua yule ni mke wangu mimi. Na mimi na yeye tumekutana, tukaoana bila wewe kuwepo. Wakati wako ulikuwepo, uliutumia na ukautumia vibaya. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje?
Miraji, nilifikiria kwamba labda ungefikiria zaidi kuhusiana na watoto wetu. Miraji, sikujua kama unaweza katika akili yako ukaenda kuoa kwa haraka hivyo. Inaonekana kabisa Miraji, huyu mwanamke ulikuwa naye kabla ya kwangu, wakati nilipokuwa na wewe. Kwa sababu ni mahusiano gani hayo ya muda mfupi mpaka ikakupelekea wewe kuridhia kuweza kumwoa yule mwanamke na kumweka ndani? Miraji, umenivua nguo, umenidhalilisha mama watoto wako.
Unasubutu kabisa kusema kwamba mimi nimekuvua nguo? Mimi nilikuwa nakutuma kwenda kujiuza? Ulinivua nguo mara ngapi? Nilionekana kama mtu nisiyekuwa na akili timamu kichwani. Nilionekana kama mtu niliyechanganyikiwa. Ni kwa sababu yako. Alafu leo hii unasema nilikuvua nguo? Nimekuvua nguo? Hau? Eti Shakira, utulivu wako ulikuwa wapi kipindi ambacho nilikuwa na uhitaji? Hata kama nimekutana na mwanamke siku moja, nikampenda siku moja, hiyo inatosha mimi kuweza kumuoa.
Unawezaje kusema hivyo Miraji? Ina maana kabisa yani hukuridhika na familia ambayo niliyokupatia? Nilipenda mimi kwenda kujiuza? Miraji, kumbuka nilifanya hivyo ili watoto wetu waweze kuendelea kusoma. Sikutaka watoto wasubirishwe katika masomo. Hukuliona hilo? Hukuona juhudi zangu? Miraji, nakubali nilikukosea, nilikutamkia maneno mabaya, lakini sio kwamba eti sikukutaka. Nilikutaka na kukupenda vizuri tu, sema ni shida na njaa.
Kama ungejitolea kufanya kazi nyingine na hata ukanitolea yale maneno uliyonitolea, leo tusingekuwa tumekaa hapa tunaongea haya. Nadhani mimi na wewe leo tungekuwa tumesharudiana. Lakini kazi ya kujiuza, hapana. Wewe ni mwanamke hatari sana. Nataka ukae mbali na familia yangu, mbali kabisa. Watoto wetu nitasimama kama baba, lakini kwako wewe hapana. Nitakuheshimu kama mwanamke niliyezaa naye. Tena nilikuwa nakutafuta. Unawezaje kuja kuleta watu wakuja kununua nyumba ambayo mimi naishi? Unajua hii nyumba, namna ambavyo tulivyohangaika mpaka tukaipata hii nyumba. Leo unataka kuharibu kila kitu ambacho tulichokihangaikia kwa tamaa zako. Hivi wewe Vedi ni mwanamke wa namna gani? Kwa baba yako ulikuja umebeba nyumba. Ulipotoka kwa baba yako na vimiguu vyako vyembamba ulikuja umebeba nyumba. Yaani mimi Simeon nimekufanya mpaka ukawa hivyo ulivyo, na leo unataka kuuza nyumba yangu.
Hebu taratibu we mwanaume. Nyumba gani hii? Nyumba ulijenga mwenyewe? Umesahau nilikuwa napiga vibarua. Pesa nyingi iliyopatikana ilikuwa ni ya kwangu. Ulikuwa una pesa shilingi ngapi nikulipe? Nyumba. Jeuri yako ndo itakayokufanya utalala nje. Si unanidharau, unaniona kama sio mwanamke mwenye akili timamu? Sasa nitakuonyesha kwamba mimi Vedi nina akili timamu. Ni kweli nilitoka kwa baba yangu nikiwa na viguu vyembamba. Unafikiri nakataa? Nilikuwa mwembamba, sikatai. Lakini wewe ndio uliyenifanya nikafika hapa nilipofika sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi Vedi, unataka kushindana na mimi, unataka kumjaribu Simeon, umuone Simeon wa kweli ni nani. Vedi, nasema hivi, katika hii ardhi ikitokea umeuza hii nyumba, mmoja wetu atakufa. Nasema tena, mmoja wetu atakufa. Huwezi kuniacha mimi katika umri huu eti nikalala nje kwa sababu wewe ulichangia pesa nyingi. Vedi, huu mji ni wa kwangu. Huu mji ni wa kwangu. Mimi ndo baba mwenye familia, usije ukanipangia majukumu ni nini cha kufanya.
Tena namna unavyoendelea kunitibua ndivyo ambavyo mashetani yangu yanapanda. Unasikia Simeon? Umeshaninyanyasa sana. Umenitupia maneno machafu kila wakati. Huna chochote ambacho umewahi kunisaidia. Hata huyo mtoto wako mwenyewe hujawahi kumhangaikia. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Simeon ameshanifika mwisho. Sina chochote ninachokiwaza zaidi ya Mimi kuweza kuuza hii nyumba na kuondoka. Kila mtu akatafute mahali pa kukaa. Lakini kumbuka wakati huo mimi nitakuwa na pesa. Umesikia vizuri we baba? Endelea kunipigia kelele. Mimi ni mbaya kuliko unavyofikiria. Ni nyoka tena mwenye sumu kali.
Hivi Mama Lorenzo, ile ndoa iliishia wapi? Eh? Unajua nilikuwa nasubiri ile tarehe, nikapita pale nikakuta hakuna kitu chochote. Yaani kumekaa nzii kama vile hakuishi watu. Nikajiuliza ni nini tena? Huyu mwanamke si alikuja na kutualika? Ni nini ambacho kimetokea? Sikupata hata majibu. Nikasema basi nikuulize na wewe na eka eka zako, nikajua. Nikasema siku ukikaa nitakuuliza. Iliishia wapi ile ndoa?
Yaani Baba Lorenzo alipita hapa na kulialia na kusema kwamba yule mwanaume amekataa, hamtaki tena, hataki kumuoa. Unajua wakati mwingine unaweza ukajibebea tu mabalaa huko, unaenda mwanaume anakuambia eti ile ya mdomo nitakuoa, na wewe unaanza kupita, unaanza ku bebe bebe nitaolewa, bebe bebe bebe. Yule mwanamke amekula chumvi nyingi, ameshamaliza kila kitu katika hii dunia. Ni nani ambaye angeweza kupoteza muda wake na yeye?
Mama Lorenzo, ina maana kabisa huyo mwanaume alikuwa hajamuonyesha nia ile ya dhahiri kwamba nataka sasa nije. Sasa si angefanya mambo kimya kimya kuliko haya ambayo aliyoyafanya, si amepata aibu sasa. Yule mwanamke kweli wanavyosema kwamba amechanganyikiwa na mambo ya ushirikina, Mama Lorenzo. Ndo haya sasa mambo tunayozungumzaga sasa hivi anafanya hivyo.
Hata mimi pia nilimwambia kwa nini hawakuoana kimya kimya. Kulikuwa kuna haja gani ya kupiga kelele wakati umri zao zimesha kwenda? Hakuna haja ya kutupigia kelele kwamba wanauana na nini, ye. Hakuna haja ya kupigia kelele kama hiyo. Na inawezekana kwa kweli kabisa yule mwanaume kuna kitu alikuwa anakihitaji, kwa sababu huyo mwanaume, unamjua huyo mwanaume ni yule mwanaume ambaye anaendaga, wanasemaga ni ombaomba wa kanisa, wanamuitaga hivyo. Ndo mwanaume ambaye alikuwa anataka kuolewa naye.
Yule mwanaume ni tapeli, Mama Lorenzo, ni tapeli.
Anko, anko, tajiri wetu wa familia. Anko jamani, anko. Mambo yamekuwa magumu katika familia kwa sababu yako. Anko, unajua tulikuwa tunakutegemea. Yaani simu moja tu kwa anko, pochi ilikuwa linajaa. Anko, uko wapi? Anko wangu, hebu pambazuka jamani. Unajua katika kipindi hichi nilikuwa nakuhitaji sana anko. Eti anko, vipi anko wangu? Mambo yanasemaje? Anko, umenyongea.
Hivyo ndivyo mama yako alivyokufundisha kuja kunitusi, Mawazo. Ndivyo mama yako alivyokufundisha kuja kunitusi. Wewe si kibinti kidogo nilikulea tu hapa juzi juzi. Badala unakuja usalimie vizuri, uulize hata anko unaendeleaje, unakuja kunipigia makelele. Kama huna kitu chochote cha kufanya, na kama mama yako amekutuma hapa, nakwambia tena, utoke urudi huko kwa mama yako, kwa sababu mimi sihitaji kelele hata kidogo.
Anko jamani, anko, mimi nimekuja tu hapa jamani, maanko, tukae tucheke tufurahi. Nilikuwa nakumbukia tu zama za nyuma. Kiukweli anko, tulikuwa tukikupigia simu, simu inaitika dakika moja. Lakini anko, sasa hivi tukikupigia mara ushiki simu mara nini. Anko, kumekuwa na vitu vingi. Sasa anko, kweli hatutakiwi kusema. Jamani anko. Anko. Haya. Mimi nilikuwa nimekuja tu kukusalimia anko wangu, lakini usiwe na hasira. Kwani ulikuwa anko?
Ufurahi nini? Au umekuja kunikejeli? Sikiliza nikwambie, Amba, mimi sio baba yako, mimi ni mjomba wako. Mjomba anahitajika aheshimike, na kama unaona kwamba huyu anko wa sasa sio wa kipindi kile, tafadhali, ni kweli, niseme tu ni ukweli, maisha yanabadilika na kila kitu kinabadilika. Wewe na mama yako mnatakiwa mwache uvivu na kufanya kazi na kuacha kutegemea mali za watu. Anko, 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 toka ndani kwangu.
Jamani anko, kwani nimekosea?